Kwa hivyo tunasema tutarejesha hadhi ya elimu Zanzibar, na hata watu kutoka Kenya, watu kutoka Uganda, kama zamani watamani kuleta toa wapi? Zanzibar. Sawa sawa, hiyo ndio Zanzibar tuitakayo. Lakini najua mtoto maskini akishafika darasa la 12 hasomi tena. Mtoto wa maskini akifika darasa la 12 hasomi tena. Ukibahatika mpaka form 6 unakwenda chuo, hata diploma ni lazima ulipe. Kweli uongo? Sasa wenye uwezo wa kulipa ni nani? Wenye uwezo wa kulipa ni wale maafisa wakubwa, sawa sawa, au matajiri. Lakini mwananchi pangu pakavu anaweza kumsomesha mwanawe? Anaweza? Juzi nilipokuwa Unguja tulikwenda Chwaka, mwananchi mmoja pale akanambia, Maalim, wewe unajua kwamba nchi hii hao jamaa wanajenga matabaka? Nikamwambia kwa vipi? Akaniambia, angalia mwalimu, kwanza angalia ni mtoto gani wa mkubwa anasoma katika skuli zetu. Wangapi? Mtoto wa Sheni yuko hapo? Mtoto wa Sefalidi yuko hapo? Mtoto wa Balozi Ramia yuko hapo? Mtoto wa Mohamed Aboud yuko hapo? Yaani wakubwa wote watu wao wanasoma wapi? Ama Kenya, Nairobi, Afrika Kusini, India, Uingereza. Kwa hivyo hawa ndio wanapata elimu. Watoto wa Gumbaro wao wako pale pale. Manake nini hiyo? Anaambia huyo mahali, manake nini? Ni kwamba wakirudi hawa, nafasi za kazi zikitangazwa, wenye sifa ni wao. Watoto wetu watakuwa hivi hivi. Akasema kutakuwa sasa hivi tuna watawala na watawaliwa, sawa sawa. Watawala wakimaliza muda wao watarithiwa na watoto wao. Mtoto wa mnyonge, mtoto wa mkulima na mkwezi hapati kazi kubwa katika nchi hii, sawa sawa. Kwa hivyo sisi nawaambieni wananchi, sera yetu ni kwamba mtoto wako, mwanao, awe wa kike awe wa kiume, atasoma tangu nursery school mpaka form 6 mpaka university mpaka PhD bure, sawa sawa, bure. Sote tutakuwa sawa sawa kabisa kabisa. Mzigo huo utabebwa na serikali ya Maalim Seif moja kwa moja, sawa sawa. Na najua sasa hivi kuna wale waliomaliza wana madeni wamelipwa, wana mikopo, au sio? Waliochukua mikopo wengi, chagua nikawa rais wenu. Nikiingia madarakani, katika hatua za mwanzo mwanzo ni kufuta mikopo yote, kufuta madeni yote mnaodaiwa wanafunzi, sawa sawa, yote utafuta, potelea mbali. Serikali yangu itakuwa na uwezo, sawa sawa, haitakuwa. Kwa hivyo wewe hesabu tu katika uchaguzi huru na wa haki, Hussein Mwinyi hana nafasi Zanzibar kabisa. Na tazameni alama moja, angalieni mikutano yao. Mikutano yao ni wafanyakazi waliolazimishwa, sio wanafunzi, sawa sawa, vijana wa mitaani ambao Wanapewa magari na wengine kule Unguja wanapewa shilingi 10,000 10,000, wende pamoja na vikosi. Ndiyo mikutano ya Hussein Mwinyi. Wakitaka kufanya mkutano kama hapa, lazima wakusanye watu wote Unguja na Pemba waje hapa. Sawa sawa. Hapa yupo aliyelipwa hapa au kapelekewa gari aje hapa? Yupo? Simekuja kwa hiari. Kwa hivyo mimi nasema tena, tukifanya uchaguzi huru na wa haki, Hussein akishinda nitampongeza, nitampa mkono. Sawa sawa.